Kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, nyinyi nyote ni wachungaji, nyinyi nyote ni wachungaji, na nyinyi nyote lazima mtaulizwa siku ya Kiyama juu ya uchungaji wenu. Naam, kiongozi awe kiongozi wa aina yote ile, ajue yeye ni mchungaji katika uongozi wake, na ataulizwa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu juu ya uchungaji wake, hasa hasa katika jambo zima la al-adala, hasa hasa katika jambo zima la uadilifu. Kiongozi yeyote atakayekuwa, sifa kubwa ambayo kwamba yatakiwa kiongozi awe nayo ni sifa ya uadilifu. Na ndio maana alipoulizwa al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu, kati ya hawa watu wawili tumchague nani awe kiongozi wetu, Muislamu dhalim na kafiri mwenye uadilifu? Akasema Sheikh al-Islam, chagueni kafiri mwenye uadilifu, kwa sababu yule Muislamu ananufaika na Uislamu wake, lakini watu watapata madhara na sifa ambayo kwamba yuko nayo ya dhulma. Na akiwa ni kafiri na uadilifu, watu watanufaika na uadilifu, ama ukafiri ni wake yeye. Sifa ya kiongozi yoyote yatakiwa ajipambe na sifa ya uadilifu, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema siku ya Kiyama, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu, al-imamu al-adil. Watu wenye sifa saba watakaofunikwa na kivuli cha arshi ya Allah siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba hapatakuwepo kivuli ila kivuli cha arshi ya Allah. Wa kwanza kabisa alimtaja imamu mwenye uadilifu. Huyu imamu anaweza kuwa ana sifa nyingi, ana sifa ya kuswali, ana sifa ya kufunga, ana sifa ya kutoa zakati, ana sifa ya kutoa sadaka, lakini yote yote kando, al-imamu al-adil akashikanishwa uongozi wake na sifa ya uadilifu. Warajulu ra'in fi baiti wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, na wewe baba kwa hiyo nyumba ambayo kwamba unajulikana kama baba, na wewe baba kwa hiyo nyumba unayoishi kama baba, una mke wako, una watoto wako, una wale ambao kwamba wako chini yako, wewe ndiye mwenye sauti kwa hiyo nyumba. Basi anakueleza Mtume wako sallallahu alaihi wasallama, na wewe baba ni mchungaji, na utaulizwa siku ya Kiyama juu ya uchungaji wako. Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, na mama pia, hii dini haijawacha nyuma, haya majukumu hajaacha nyuma. Na wewe mama ndani ya nyumba, Mtume wako anasema sallallahu alaihi wasallama, nawe vile vile ni mchungaji ndani ya nyumba ya mume wako, na utaulizwa siku ya Kiyama juu ya uchungaji wako. Mwisho akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, walkhadimu ra'in, walkhadimu ra'in wa huwa fi mali sayyidi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Na wewe ambaye kwamba ni mfanyikazi, unafanya kazi yako sehemu yote ile, unachunga mali ya bosi wako, basi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, hata wewe mchungaji kwa mali ya bwana wako, kwa mali ya bosi wako, na utaulizwa siku ya Kiyama juu ya uchungaji wako. Akasema mwisho, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyinyi nyote ni wachungaji na nyote mtaulizwa juu ya uchungaji wenu.